Magazeti yaliyotufikia hivi leo, tukianza na gazeti la Zanzibar Leo, lina habari kubwa inayosema matokeo ya uchaguzi Zanzibar yafutwa rasmi, na habari nyingine inasema mipango miji yavunja maduka ya aliyekuwa mwakilishi. Kambi ya Kojani yauguza wagonjwa 22 wa kipindupindu. Na tukiangalia gazeti la Mtanzania, vigogo watwishwa zigo Zanzibar, wamo Dr. Salmin Amour Mwinyi, Amani Karume. Zitto amtaka Magufuli atangaze hali ya hatari. Jumuiya ya Madola ya ingilia kati. Na habari nyingine katika gazeti la Mtanzania inasema mnyukano spika wa bunge Dr. Nchimbi sita wachukua fomu na kurudisha. Ziara ya Magufuli yazaa matunda Muhimbili. Na katika gazeti la Tanzania Daima, CCM maji ya shingo Zanzibar, JK Kinana, Magufuli, Mangula wawaachia mzigo visiwani. Tangazo la serikali laibua utata, Dr. Salmin aitwa kikaoni. Habari nyingine anasema siri ya ukimya Ukawa, madudu mapya yaibuka Muhimbili. Na tukiangalia gazeti la Habari Leo, sita Nchimbi rasmi uspika, wachukua fomu CCM na wenzao wanane, yumo aliyewania uraisi. Habari nyingine anasema mshirika wa Lowassa atuhumiwa sio raia, na Magufuli asikika MRI Muhimbili ya tengemaa. Ban Ki-moon amkubali Magufuli. Na katika gazeti la Majira, vita uspika moto, sita Nchimbi, Kalokola, Sanoko, Blandes wamenyana ndani ya CCM. Wapinzani nao wamo wakimsapoti kimya kimya mwana CCM wanayemtaka. Habari nyingine nasema Kova tunamshikilia mshirika wa Lowassa. Wafanyabiashara wa mfunda Magufuli kuhusu mawaziri. Mdee wenzake wanane wafutiwa kesi ya mkusanyiko haramu. Na kumbe inawezekana mashine ya MRI ya pona Muhimbili. Gazeti la Nipashe, vita vya uspika kama uraisi CCM. Msaidizi wa Lowassa achunguzwa uraia. Na habari nyingine anasema mazungumzo Maalim Seif Shein ngoma nzito Zanzibar. Kipindupindu cha ua 53 cha tafuna bilioni 1.8 da. Tukiangalia gazeti la Rai, kasi ya Dkt. Magufuli yawatisha vigogo, wizara ya fedha imeoza. Na habari nyingine anasema Zanzibar bado kugumu kisiasa, Ndugai amlipua sita. Gazeti la Uhuru, mazito zaidi ya naswa mshirika wa Lowassa, idara ya uhamiaji ya mwaga vielelezo, akutwa na lundo la nyaraka zenye utata, kamishna Kova bado tunamchunguza. Kipimo cha MRI chaanza kazi Muhimbili. Sita Nchimbi, Profesa Mahalu Marmo wajitosa kuwania uspika, fomu zaanza kutolewa, mwisho wa kuzirejesha ni leo. Tukiangalia gazeti la Raia Tanzania, msaidizi wa Lowassa ni Mkenya, yadaiwa ni mwanaharakati wa Chadema, alizaliwa siku moja Dodoma na Nairobi, ni mkurugenzi wa zamani Stanbic Bank. Ukawa waja na mbinu mbadala, mkwara wa Magufuli wajibu. Na habari nyingine nasema Maalim Zek iliona mbali wengi wape. Tukiangalia gazeti la Jambo Leo, hasira shabiki wa Lowassa afyeka kidole alichopigia kura ni baada ya kukosa uraisi, aapa kutopiga kura tena. Habari nyingine anasema kizaazaa Zanzibar, wanne wachukua fomu uspika CCM, mashine zaanza kufanya kazi Muhimbili. Na tukiangalia gazeti la Daily News kwa upande wake limebeba habari kubwa inayosema mamlaka ya mapato Tanzania TRA ya kusanya trilioni 3.7 ikiwa ni sawa na asilimia 97.6 ya malengo ya mamlaka hiyo. Na habari nyingine anasema katibu mkuu Umoja wa Mataifa amkubali Magufuli. Na habari nyingine anasema aliyekuwa afisa mtendaji mkuu wa Stanbic ashikiliwa kwa kukiuka masharti ya kibali cha ukazi na kujihusisha na masuala ya kisiasa. Gazeti la The Guardian lina habari kubwa inasema mamlaka ya mapato Tanzania kuvuka lengo la ukusanyaji kodi ambalo ni trilioni 12.3. Shilingi ya panda baada ya homa ya uchaguzi. Habari nyingine inasema Zitto ashauri kuundwa kwa serikali ya mseto Zanzibar. Na sasa tuangalie habari za michezo tukianza na gazeti la The Guardian. Kwa upande wake lina habari kubwa, anasema mabalozi wa World Aid kutengeneza video ya nyimbo ya kulaani mauaji ya tembo. Turiani yaizamisha Jangwani katika cricket, Burundi Zanzibar katika ufunguzi wa kombe la Challenge, na Harambee ya kusanya fedha kwa ajili ya taasisi isiyokuwa ya kiserikali ya muziki da. Gazeti la Daily News, Mkwasa aridhishwa na maandalizi ya Stars. Nyerere Masters yathibitishwa kufanyika Jumamosi. Timu sita zathibitisha kucheza katika mchuano wa cricket wanawake. Milioni 15 zatengwa kwa ajili ya washindi Rock City Marathon. Gazeti la Jambo Leo, Rais Dr. Magufuli kushuhudia Taifa Stars ikivaa Algeria. Samatta ulimwengu watoa neno. Azam yajipanga kufika robo fainali Afrika. Hazard kutoa ushahidi kesi ya Eva Mourinho. Gazeti la Raia Tanzania, Magufuli kuzishuhudia Taifa Stars Algeria, Samatta aahidi ushindi. Kibadeni kocha mpya Kilimanjaro Stars. Na tukiangalia gazeti la Uhuru, Dr. Magufuli kuziona Taifa Stars Algeria, Mkwasa aluta continua. Gazeti la Rai ni Samatta dhidi ya Algeria tena, na maamuzi magumu ndiyo yatakayoibeba Arsenal. Gazeti la Nipashe, Magufuli kuibukia uwanja wa Taifa Jumamosi baada ya kufanya ziara za kushtukiza Wizara ya Fedha na Hospitali ya Taifa Muhimbili. Mkuu huyo wa nchi atatinga kwenye uwanja huo kuishuhudia Stars dhidi ya Algeria. Stars kuanza na Somalia Challenge. Gazeti la Majira, Stars warejea, Mkwasa atamba watafanya vizuri. Yanga waanza kujinoa kwa ligi kuu.